Habari, habari, habari nzito.
Shemeji, usinichezee mchezo. Najua kila kitu. Taarifa zake zote ninazo. Yaani mpaka nimekuja hapa na uhakika na uthibitisho. Mpaka rada zangu zote zinasomea hapa kwako. Na kuomba shemeji, tusivunjiane heshima. Mtolee mjusi niondoke naye.
Nani aliyokuambia kama mjusi yuko hapa?
Unataka kumjua aliyeniambia? Martin ndo kaniambia mjusi yuko hapa.
Basi mtafute Martin aje kutolea mjusi. Sababu Yesu ndo anajua alipo.
Sawa. Nitampata tu. Wewe unaamua kumficha. Nitajua tu mjusi alipo. Na nitamwonyesha mimi ni nani.
Habari, habari, habari.
Utajua na wewe na Martin wako.
Iliyotokea kwenye usaliti wa mapenzi. Wa mapenzi. Habari.
Mimi hizi taarifa nimezipata kwa mke wangu. Nikaona nikutafute kama ulivyohitaji.
Unajua Robi, mimi nataka nikwambie ukweli kama vile alivyokugusia mke wako, kwa sababu ya mambo yanapoelekea ni kubaya sana. Kibinadamu mtu anapokufa ndipo anapojua kuijua serikali, hususan ukiua.
Ni kweli, bora kujua mwenyewe kuliko kujikosea, na kujikosea utashtakiwa tu, na ukifa sasa hapo kwenye kufa hapo watu watalia na itakuwa imeisha hivyo.
Iko hivi Robi, mjusi ya kumuua Queen, ila wanamsingizia tu. Kuna mtu ambaye alikuwa katika chumba changu na Queen usiku ule, kama ulivyosikia hizo habari. Huyo mtu ndo mhusika na sio mjusi, na ndiye aliyemchukua Queen na kumpeleka kwa mjusi kimya kimya.
Hapo kwenye huyo mtu ndio panahitajika ukweli wote, maana ukimtaja wewe, mimi na yeye tutakuwa uhuru.
Ni Martin.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Ndiye aliyemwekea madawa Queen na kumchukua na kumpeleka kwa mjusi akiwa tayari kashafariki.
Habari nzito ya
I say, habari nzito hii.
Yaani mimi najaribu kustruggle ili nimwadabishe mtu ambaye ametaka kumuua mke wangu. Kibaya zaidi amemlaza nje ndani ya siku kadhaa. Mpaka mimi napata pressure. Alafu ananikatalia. Anamficha. Kweli?
Huyu kaniona nini nikiwa na mjusi?
Anafichwa nani? Na mimi ndo umenificha humu ndani. Naomba nitoke nje hadharani kajisemee mwenyewe.
Wewe ushafariki, hautakiwi kuzungumza lolote Na kumtetea Mjusi mpaka pale malengo yangu atakapotimia.
Kama huo msiba, mbona uweki Tanga? Na kama kuna kitu umekidhamiria kukifanya, why unafanya kimya kimya? Mimi nimefariki, umenificha humu ndani. Vipi kama polisi ziko akija kujua kama huu ni uongo, mimi niko hai?
Wakati huo Mjusi kashafariki au kupoteza baadhi ya viungo vyake katika mwili wake. Yaani mtu mwenye hekima, mke wangu, alitakiwa kuachana na wewe pale tu alipogundua ni usaliti. Lakini yeye akaona haitoshi, analeta majaribio ya kutaka kukuua kabisa. Lengo na madhumuni ni kukose. Hapana, yaani hata hiyo sheria yenyewe itanielewa.
Siku zote ukitaka kula ubwabwa msafi lazima uupembue. Chuya na magamba vitengane. Ila ukileta ubishi ukataka kula hivyo hivyo, lazima gamba moja likuue.
Mjusi ndo gamba lenyewe. Alafu wewe unajigamba kabisa kumtetea huyo Mjusi. Haujui ni maumivu gani ambayo ninayopitia kwenye moyo wangu. Lakini bado haitoshi, unaona bora umtetee.
Usaliti wa
Sasa kama Maleti ndo muhusika, mbona imekaa pabaya sana? Na kwa nini afanye hivyo? Natoka hapa naenda kumwambia Mayele eti Maleti ndo muuaji. Naonekanaje? Au hii ni uchumi? Watajua wenyewe.
Oya blaza, acha kuwa na mawazo kiasi hicho ndugu yangu. Utakuja kufa bila kupigwa vioro hivyo. Kwani unakuwa hivyo mzee?
Hamna mzee baba, kawaida tu.
Kawaida kitu gani mwanangu? Sikiliza, mimi hapa nimekuja na habari njema kwa upande wako. Wewe Mjusi salitaka kukupiga lungu akuue wewe. Sasa mimi nimekuja nataka nikuokoe.
Kivipi mzee?
Shusha konyagi kwanza.
Eh?
Shusha konyagi nikuelekeze hiyo bwana, toa mikono kwenye kamba hiyo. Unaongea na mimi nataka leo hapa tudondoke.
Habari nzito ya
Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Habari nzito ni kwamba hivi tunapozungumza na wewe, vingola, madifenda, malandrova, ikiwezekana na vifaru, msafara wa maaskari na wanajeshi wanakwenda kumkamata Mjusi kwa kosa alilolifanya la kumuua mke wa rafiki yake. Hatutomuona tena mtaani.
Afadhali sana.
Hiyo dumbe ndai hiyo. So kuanzia sasa hivi wewe unakuwa uko free. Hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua. Sijui Mjusi akukimbiza na lungu, sijui anataka kupiga na lungu. Hakuna mtu yoyote atakayekupiga na lungu tena.
Nakupenda sana mume wangu na ninakuheshimu ili tu ili lipite. Utanielewa tu kama vile ambavyo unavyotaka mimi nikuelewe. Alafu jazba si kitu kwa wakosefu. Kikubwa mimi na wewe tuko hai. Basi tuwaache malaika wa heri watasimama na sisi.
Huyu kuna kitu anajivunia huyu. Ila nitamuonyesha. Wewe ngoja.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Yaani kikubwa utakuwa unaenda tu labda zako kule polisi, unakwenda kumwangalia, kwa sababu kule jela kutakuwa na usimamizi na ulinzi wa hali ya juu. Ni mtu huyo, mtu akishaua yani ni miaka 35 na nusu mpaka akija kutoka kwa mli ule, si mzee kashika mkongojo, atakuwa na nguvu za kukupiga? Hana. Be free baba, umeelewa?
Huyu msela hana gasiri.
Huyu atakuwa anahusika huyu. Maana hivi waga ndivyo alivyo. Unajifanya na mdomo mdomo, kumbe ndio muhusika.
Huyu msela hana gasiri.
Kwani nimemkosea nini mimi Martin mpaka ananifanyia hivi?
Na ndo mtu nilikuwa namtegemea anaweza kunisaidia sakata langu. Leo kumbe yeye ndo mhusika na ananikandamiza mimi. Kumbe nia yake mimi nikamatwe. Da, hii dunia ndo halisi sasa. Maisha ya wanadamu yamefikia huku. Mtu wako wa karibu anafurahi matatizo yako, anapendezwa akiona unaangamia. E Mungu, nisaidie mimi niwe na moyo tofauti. Hili limeniumiza sana.
Habari nzito ya
Binti mrembo, mbona unalia peke yako mapolini?
Mke wangu Martin leo amenipigia simu tuonane. Mpaka muda huu tunavyozungumza tumeshaonana tayari, ila sio kwa ubaya. Alichokuwa anataka kunielekeza ni kwamba Mjusi amejificha nyumbani kwake. Mimi nikaona lazima nijithibitishie katika hili. Nikaenda mpaka kwake. Kufika kwake namkuta mkewe. Lakini cha ajabu mkewe anakataa, eti Mjusi hayupo.
Na muda huo huyo mkewe anakujibu kwamba Mjusi hayupo. Ye Martin alikuwepo wapi? Wakati yeye ndo alokupa taarifa kwamba Mjusi yuko pale.
Yaani mke wangu alichokuwa anakitaka Martin, mimi niende polisi, lakini mimi sijafanikiwa kuenda. Nikaamua hili swala nilifanye kimya kimya, ila nimefika pale kwake hayupo. Sasa ningefanyaje mimi?
Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Punguza kwanza jazba. Ukitaka kufanya vitu vyako, fanya kwa kufikiria. Alafu mimi mbona mara nyingi tu nakwambiaga acha mazoea na Martin. Kwa nini wewe unielewaje?
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Oh. Habari nzito iliyotekea.
Mimi binafsi nimeshangaa sana. Nasema huyu binti ana ujasiri gani eh? Hata kama ana matatizo amekaa polini peke yake, haogopi? Sehemu kama hii kuna wadudu wakali, kuna viumbe vya ajabu. What is meeting to you? Yaani umekutana nini?
Wewe acha tu kakaangu. Yanayonisibu ni mazito sana. Ni matatizo tu ya dunia.
Unajua matatizo yapo. Na all problems make of human being. Yaani matatizo yametengenezwa kwa sababu ya wanadamu ili uweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja atapitia. Kwa hiyo wewe usijali sana katika hilo kusema kwamba mimi peke yangu ndo napitia matatizo haya, nalia polini. Eh? Unaweza ukalia ukashangaa malaika wamekutokea huko wakakusaidia, lakini pia inaweza kawa mimi ndo mmoja wao malaika kwa ajili ya kukusaidia wewe. Tatizo hasa linalokusumbua ni lipi? What kind of problem?
Nimegombana na mume wangu, na kibaya zaidi amenifukuza nyumbani, hataki hata kuniona. Na mimi sina hata ndugu hapa mjini, sina pa kwenda.
Goddamn shit. Habari nzito. Ngoja kulilia huko tourist huko. Nasikitisha sana. Upo tayari nikusaidie?
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Good time.
Vipi mume wangu, mbona umerudi umekuwa mpole ghafla? Umekutana na mjusi nini nikakuzingua tena?
Hapana mke wangu, ya ulimwengu tu anatisha.
Aha, kimetokea nini tena? Naomba kujua.
Yaani hata sielewi mke wangu, nianzie wapi kuelekeza. Najua kuna muda anaweza kuona mimi chizi na sielewi kabisa.
Wewe ni mwanaume Robi, jikaze. Niambie, mimi ni mkeo. Kama kuna kitu chochote kimeenda tofauti, twende polisi.
Hapana mke wangu, shida sio mjusi. Mjusi sijakutana naye kabisa, ila nimekutana na Martini.
Jamani, mbona habari nzito? Ehe, imekuwaje?
Habari nzito. Nzito. Nzito.
Lakini mume wangu mimi sikujua kama anayegonga pale ni shemeji Robi. Mimi nilizania labda ni ba mdogo ndo amekuja, kwa sababu nakumbuka mama mdogo aliniambia kwamba ba mdogo atakuja baada ya yeye kuondoka. Ndio maana nikawa na shauku kwenda kufungua mlango.
Yaani tatizo lako mke wangu, upendi sana kunisikiliza mimi. Yaani unapenda sana kunipinga. Nimeshakwambia hautakiwi hata kutoka hapo nje. Hupaswi kwenda sehemu yoyote. Yaani hata mtu aje agonge huo mlango, hutakiwi kufungua mpaka pale mimi nitakapokuwepo. Kumbuka watu wanajua kabisa kwamba wewe umeshafariki. Nadhani tunaelewana.
Sawa mume wangu, mimi nakusikiliza. Lakini kumbuka unachokitengeneza ni tension ya kijinga sana. Kama kimfano akienda kusema huko mtaani, unafikiri nani atakayenyoshea vidole kama sio mimi?
Kubwa zaidi ni hilo ambalo limenishtua na limenishangaza.
He. Ina maana Martin hajaua?
Ni mchezo tu unaochezwa na ile na mke wake. Na ili mke wangu nikwambie, nimeliona kwa macho yangu.
Nisikilize wewe mwanamke. Mimi ndo najua ninachokifanya. Kumbuka wewe umekufa kwa mjusi na umekuja kufufukia kwangu baada ya siku 3. Na hiyo yote ni kwa sababu nimezungumza na mizimu ya kwetu. Kwa hiyo naomba ukae kimya. Mimi ndo najua ninachokifanya. Na story itabaki kuwa hivyo.
Sasa Robi ameshaniona mimi. Sikujidhalilisha huko. Unafikiri kama akienda kutoa taarifa zozote mtaani, wewe utafanikisha mpango wako?
Hilo niachie mimi. Nitajua nafanyaje.
Mume wangu, umezunguruka sana. Hebu niambie.
Mke wa Mayele hajafa. Nimeona kwa macho yangu hivi.
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi.
Nisikize mke wangu. Hebu wewe niambie ukweli. Yule mwanamke ushawahi kumuona wapi katika haya maisha?
Sijawahi kumuona mahali popote pale.
Sasa ukisikia swawabu tunapata katika jambo hili. Yule mwanamke amegombana na mume wake. Amefukuzwa pale, hana pa kukaa na kwa mbali. Ndio maana mimi nikasema tumchukue, tumsaidie kwanza, tumstiri.
Mume wake akijua yuko hapa tunafanyaje?
Nimeshamchukulia maelezo yote yule. Ndio maana nimechelewa, hata samaki yenyewe sijachukua. Nilikopo namsikiliza yeye.
Haya, maelezo gani hayo?
Huyu mwanamke mme wake anaendesha magari makubwa yale ya transit yale. Yanaenda Zambia, sijui Burundi, Kongo, akipeleka mkaa, akirudisha ndizi, mara akipeleka unga, akirudisha mahindi, yani vitu fulani mchanganyiko mchanganyiko. Kwa hiyo huyu mwanamke alikutwa kijiji kinaitwa kijiji gani ameniambia Kitangili. Sijui ndo wapi kwa sipajui. Kwa hiyo ni mbali sana, hana uwezo wa kutoka hapa akaenda huko kwao. Tukae naye kwa muda, tukipata nauli sisi tunampa anagoo kwao.
Mimi nakusikiliza wewe tu mume wangu.
Robi, wewe ndo unajua mchezo mzima wa hili picha, na ndio maana nimekuvuta pembeni ili kusudi mkeo asije akasikia chochote.
Mimi ndugu yangu, mimi najua kidogo tu, hata sijui sana mambo yenu.
Mke wangu amefariki na watu mtaa mzima wanajua hilo swala, ila kwa bahati mbaya wewe umemkuta mke wangu nyumbani. Na kusisitiza tena, taarifa hizi zisimfikie mtu yoyote, na isije nikatembea mtaani kwa bahati mbaya nikasikia wananizungumzia mimi, alafu nikaambiwa wewe ndo umezungumza kuhusu mke wangu. Aisee, Robi, nitakachokufanya hutokuja kusahau katika maisha yako yote.
Siwezi kumwambia mtu yeyote, yaani siwezi kufumbua mdomo wangu.
Na ni bora ukafanya hivyo, kwa sababu hii ndo itakulinda wewe na mkeo, lakini ukienda kinyume
Bastola.
Au sio mke wangu? Mke wangu nakupendea hapo tu kwa roho nzuri. Sasa mimi natoka hapa naenda kwa mjumbe kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo, alafu nikakuchukulia na wale samaki, mpike mpunyenye, muendelee kula. Sawa?
Haina shida baba. Watu wanasema saidia wenzio ili upate baraka za milele.
Amina, ndio hivyo jinsi ilivyo. I love you.
Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Habari nzito iliyotekea kwenye usaliti wa mapenzi. Wa mapenzi.
Umeiona hii bastola? Kama ukienda kinyume na mimi, hii ndio itakayotumika kukudhuru wewe. La sivyo, nitaanza na mkeo alafu nitafuata na wewe.
Siwezi kufanya hivyo ndugu yangu, siwezi.
Potea Robi, potea!
Bila huruma wanagawana hizi damu. Habari nzito inakabako, tunatembea juu ya machozi ya jana. Habari nzito, mzigo kwa moyo, nafsi zingine zinajutia gizani kwa maamuzi ya kukurupuka. Habari nzito inarudi kutusuta. Kuna alifunga ndoa kwa haraka, akaamka ndani ya njia ngeni, akatupa ndoto zake dirishani, kwa sauti za kesho itatengemaa. Kuna aliyeuza rafiki kwa ahadi ya kesho laini, sasa naongea na kivuli, akihesabu makosa ukutani. Habari